Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Lakini kwa hapo kwetu fire ni muda mrefu haifanyi kazi, na wanadai kwamba ni mbovu na inatengenezwa Arusha.
Na jeshi la zimamoto la mkoa wa Kilimanjaro linafanya kazi yake vizuri, lakini gari yake imepata hitilafu kwa takriban kama mwezi mmoja.
Na ripoti hapa katika soko maarufu katika manispaa hii ya Moshi ambalo linafahamika kwa jina la Mbuyuni, imetokea ajali ya moto ambayo imesababisha kuteketeza soko hili lote na kuleta hasara kwa watu zaidi ya 2000 katika eneo hili. Chanzo ambacho kimesababisha moto huu mpaka hivi sasa hakijaweza kufahamika, lakini viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akiongozana na viongozi wengine wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo na kusema kwamba hivi sasa kinachoendelea ni kusafisha eneo hili ili kuweza kuangalia uwezekano wa kujenga soko jipya mara baada ya kutokea kwa moto ambao umeteketeza vitu vingi vya wafanyabiashara katika eneo hili.
Moto huu umeanza saa 6:30 jana usiku. Mimi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, mimi nilifika hapa saa 7, tukashirikiana na kamati ya usalama ya wilaya, meya akiwepo na mwenyekiti wenu wa soko alikuwepo, na tulikuwa tunajitahidi sana kuhakikisha moto hauvuki kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo tulifanikiwa mpaka ile asubuhi moto ukawa umezimika. Sasa nataka niseme kwamba nimeulizwa maswali hapa kwamba kwa nini wananchi wanaitupia lawama jeshi la zimamoto. Ndugu wananchi, nataka niwaambie kitu. Jambo lolote ambalo linatokea halipangwi. Kama tungekuwa tunajua jambo limepangwa, na sisi pia tungekuwa tumejipanga. Kwa hiyo jambo hili limetokea kwa bahati mbaya, na jeshi la zimamoto la mkoa wa Kilimanjaro linafanya kazi yake vizuri, lakini gari yake imepata hitilafu kwa takriban kama mwezi mmoja na siku kadhaa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama viongozi wa mkoa, hakuna ambacho kimeharibika. Tunalo shirika letu la sukari TPC. Nilipiga simu nikaagiza gari la zimamoto lije na limetusaidia kuzima moto. Kwa hiyo hapa hakuna lawama ya mtu, lakini kwa sababu mmeona wananchi na ni haki yenu kusema, tumelichukua na tunalifanyia kazi, na kwa sasa hiyo gari inaendelea kufanyiwa matengenezo ya zimamoto ya mkoa wa Kilimanjaro. Lakini serikali inaendelea na jitihada zake. Tumeviarifu vyombo, tumemwarifu waziri wa TAMISEMI, tunaendelea na jitihada nyingine kubwa za kuleta gari nyingine la zimamoto kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Katika kipindi hiki ambacho tumepata madhara haya na wafanyabiashara ndogo ndogo, nilitoa maelekezo kwa Mheshimiwa DC, Meya na manispaa kwa ujumla kwamba turudishe kwanza hali ya miundombinu kwenye eneo la soko, na ndio kazi ambayo mmeiona inafanyika. Lakini tunalo jukumu na tuna mipango mikubwa ya serikali baada ya kujenga vibanda hivi vya mbao hapa ambavyo vinaleta madhara kila mwaka. Na nimeambiwa mwaka juzi kulitokea moto na mwaka huu kumetokea moto. Kwa hiyo tunataka tupeleke budget kwenye serikali, na sasa hivi kuna mbunge ameuliza swali bungeni juu ya haya masoko. Kwa hiyo serikali itapanga budget kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la hapa Mbuyuni ili kuondoa madhara ambayo yanaendelea kujitokeza. Kwa hiyo wafanyabiashara katika kipindi hiki muwe watulivu wakati serikali inafanya kazi yake. Lakini nitoe wito, hii sio fursa. Mnanielewa wananchi? Jana usiku wakati nikiwa hapa, vijana walikuwa wanaendelea kuiba mali za watu badala ya kusaidia. Kwa hiyo hii sio fursa. Fursa ziko nyingi. Kwa hiyo ni wasiri, linapotokea janga kama hili tuhakikishe tunawasaidia wenzetu ambao wamepata madhara. Mwisho ni washukuru sana wafanyabiashara na mwenyekiti wao wa soko kwamba wameweza kutoa bidhaa kwenye maeneo ya vibanda ambavyo kabla havijaungua wameweza kutoa, na wale ambao walikuwa hawapo walipigiwa simu na wengine wakavunja vile vibanda wakahifadhi mali za wenzao pembeni.
Kwa hiyo huo ni moyo wa kizalendo ambao mimi mkuu wenu wa mkoa nimeupenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mtulie, serikali inafanya kazi yake. Baada ya muda tutarudisha hali ya kawaida. Kuhusu tathmini na chanzo cha moto, naomba mtupe muda, vyombo vyangu vipo vinaendelea kujua, kwa sababu maneno ni mengi. Kuna wengine wanasema mamalishe, kuna wengine wanasema umeme, kuna wengine wanasema kulikuwa na madumu ya petroli. Yaani kila mmoja anasema cha kwake. Kwa hiyo tukishafanya uchunguzi tutatoa taarifa kamili. Lakini mnaniuliza waathirika wangapi mpaka sasa? Mimi siwezi kujua, tatizo lilitokea usiku, lakini nimemwagiza afisa biashara wa manispaa na afisa biashara wa mkoa wako hapa wanapita kwa wale watu ambao wamepata hayo madhila. Baada ya muda mchache tutawapeni taarifa iliyokamilika.
Majina anaitwa Zuberi Abdalla Kidumo, mimi ni meya wa Moshi Manispaa. Kama alivyoongea mkuu wetu wa mkoa, ni ukweli kabisa tulikuwa naye hapa kuanzia jana usiku saa 6 mpaka asubuhi. Na vile vile nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana mwenyekiti wa soko hili. Mwenyekiti mpaka sasa hivi namwangalia, bora hata sisi tulikimbia kwenda kubadilisha nguo, lakini mwenyekiti mpaka sasa hivi bado yuko hapa anaendelea kupambana. Lakini sisi kama manispaa tumepokea hii changamoto, tumepokea maelekezo kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Na hivi ninavyoongea na nyie, baraza la madiwani linakwenda kujadili namna haraka sana kuhakikisha jambo hili tunalitatua. Kiukweli kabisa tuna kila sababu za kuhakikisha tunapambana na haya majanga ambayo yanatokea si kwetu tu, mnajionea kwenye vyombo vya habari, yanatokea maeneo mengi. Swala la moto kuwaka wakati mwingine sio kitu cha kupangwa, kinatokea tu accidentally, na kinapotokea inategemeana na kapasiti yenu katika eneo lenu jinsi ya kukabili huo moto. Lakini ni vitu ambavyo vinakuja bila kuwa na plan. Lakini ni lazima na sisi kama viongozi kuhakikisha tunajiandaa muda wowote kwa majanga kama haya. Kwa hiyo niwahakikishieni, sisi tunakwenda kwenye kikao sasa hivi saa 5 na madiwani kikao wako kule tayari wanasubiri kuanza kikao. Miongoni mwa vitu tunakwenda kujadili ni kuhusu na janga hili la leo lililotokea la moto. Ni nini tunatakiwa kufanya haraka sana ili wananchi hawa waweze kuendelea na biashara zao, waweze kuendelea kupata kipato chao.
Kwa jina naitwa Lameck Mzirai, mwenyekiti wa soko la Mbuyuni. Soko lina wafanyabiashara wasiopungua 2500 na mpaka sasa hivi soko ni kwamba limeungua lote, hakuna palipo femea isipokuwa ni ndani tu pamebaki vibanda kama 50. Kwa hiyo hasara iliyopatikana ni ya watu zaidi ya 2000 ambao hawana makazi yoyote, na wengine wana mikopo ya CRDB ambayo tumewadhamini sisi. Mabati baada haya mabati kwanza waliojenga ni wafanyabiashara wenyewe. Kwa maana hiyo, baada ya kukaa na manispaa na maelekezo mengi yameshatoka, tuliwaruhusu wachukue mabati yao, kila mtu achukue.
Naitwa Stewart Jafet Kawa, mfanyabiashara soko la Mbuyuni, mfanyabiashara vitunguu. Kilichotokea wanavyodai ni kwamba ni moto ulianzia kwenye kibanda, kwenye vibanda kule ambao wanachajishaga simu. Ndio wakapigiwa simu TANESCO, lakini wakachelewa kidogo kukata umeme, kwa hiyo moto ukatembea kwa haraka sana mpaka kufika huku nje. Mimi kwa kweli nimepata hasara ya vitunguu. Vitunguu vimeungua kama gunia 20, kwa sababu vya kwangu kabisa ambavyo nilikuwa navyo vimeungua kama gunia 2, lakini kuna wateja wangu ambao nimewasambazia nao wameungua kwa sababu nilikuwa nimeingiza mzigo siku hiyo hiyo soko kuungua. Nimepata hasara kama milioni 4. Yaani kwa kweli kwa hapa kwetu Moshi gari la yani zimamoto fire kwa kweli kwa hapa Moshi hamna. Fire mara nyingi tunategemeaga kama kutokea tukio la moto fire tunategemea kutoka TPC na saa nyingine kutokea KIA. Lakini kwa hapa kwetu fire ni muda mrefu haifanyi kazi. Na wanadai kwamba ni mbovu na inatengenezwa Arusha.